Jana bwana, nilijichanganya, si nilipita kwenye kambi ya jeshi ambayo hawaruhusu watu kupita. Makamanda wakanikamata tena wakanipa adhabu ya kuhamisha matofali kama 2000 hivi. Nikaona ehe, huu tumbo nilionunua nisiogope nzi. Sasa ni bora tu nisombelee hayo matofali 2000 kuliko kuanza kupiga push up na vichulachula 100,000. Kazi ikaanza. Wakati nipo hoi sasa, nimechoka, nipo tofali kama la 1800, bado matofali 200 tu nimalize kibarua changu. Si nikawasikia wale wanajeshi wanazungumza kuhusu kiongozi wao, nikaona ha, mbona huyo kiongozi wao namjua, isiwe kesi. Nikaamua kumpigia simu tena, nikaweka loudspeaker huku hao wanajeshi wananisikia, na mazungumzo yalikuwa hivi. Nikamwambia kiongozi wao, halo kamanda, uzima upo? Akanijibu, Tikboy, uzima upo. Vipi wewe uko? Usalama upo? Nikamwambia ndiyo, usalama upo, lakini amani haipo. Akaniuliza shida nini? Nikamwambia ni hawa vijana wako wamenipa adhabu ya kuhamisha matofali 2000. Mkuu akashtuka, akaona ha, wapumbavu hao, tena wajinga sana, kwani hawajui mimi na wewe jinsi tunavyofahamiana. Sasa wasikusumbue na wasikwambie chochote, yarudisha hayo matofali pale pale alipokuwepo. Na simu akakata, ailiki mpaka ichemke. Na wanajeshi wameshasikia, si nimenunua utumbo mwingine, nisiogope nzi. Sasa paka mwenyewe haelewi kama hizo mboga ni za jioni. Na leo tena nimechelewa kuamsha bajaji, bosi sijui itakuwaje. Ndio kwanza namkuta anaifuta. Uwi, kibarua leo hamna. Yaani amenuna mpaka wapangaji wote wameamka. Sasa hizi kamanda, kwema?
Hakuna sasa hizi hapa ndugu yangu. Yaani kwa nini hujamsha chombo hadi sasa hivi na nakudai hesabu yangu tangia jana ndugu yangu? Ah.
Sijaamsha chuma yako kwa sababu leo njiani ninavyokuja nyumbani kwako kuamsha hii bajaji, nimekutana na kipofu alikuwa ameangusha hela.
Ndio maana nakupendaga. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unamsaidia huyo kilema kutafuta hiyo hela yake, si ndio?
Hapana, nilikuwa simsaidii kutafuta hiyo hela, bali niliikanyaga ili akichoka kuitafuta hiyo hela niiokote nije niongezee kwenye hesabu yako.
Aise, kazi huna.
Hailiki mpaka ichemke bosi, paka mwenyewe haelewi kwamba ndo tayari kibarua kimeota nyasi. Kuna mchizi mmoja alikuwa chizi bwana, akaenda hospitali na dokta alipomuona tu akashtuka, akamuuliza kulikoni, unataka nini? Yule chizi akamjibu dokta kuwa mimi na tatizo. Dokta akamwambia ni tatizo gani hilo? Chizi akamjibu kuwa usiku nikilala huwaga naota ndoto za ajabu, minyani nacheza mpira. Dokta akamwambia oo, pole sana, sasa leo nitakupa dawa na hautaota tena hizo ndoto. Chizi akamwambia a, sasa hiyo dawa nitakuja niichukue kesho, kwa sababu leo ndo wanacheza fainali, alafu nilibeti. Ailiki mpaka ichemke. Dokta sikanunua utumbo, asiogope nzi. Sasa paka mwenyewe haelewi kama hizi mboga ni za jioni.